لي ربا. ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. الحمد لله رب العالمين يا رب، كفاني فخرا أن أكون لك عبدا. ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله رفع العلم والعلماء، فقال تعالى في محكم تنزيله: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وشيخنا وأستاذنا وقائدنا محمدا رسول الله الأمي الذي الحمد لله رب العالمين يا رب، كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا. ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله رفع العلم والعلماء، فقال تعالى في محكم تنزيله: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وشيخنا وأستاذنا وقائدنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa amma mawdu'u khutbatina al-yawma عنوانها يقول: من هم الذين يستحقون أن يصدروا الفتاوى في الإسلام؟ إما موضوعي ya khutba yetu ya leo, anwani yake inatuambia akina nani ambao wanaostahiki zaidi kutoa fatwa mbalimbali katika Uislamu. Ndugu Waislamu, tufahamu ya kwamba Uislamu haujatoa ruhusa kwa kila mtu atoe fatwa katika masala ya dini. Katika Suratul Isra, Qur'ani tukufu inatuambia wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, wala usisimame juu ya jambo ambalo huna ilmu nalo. Akina nani basi wanaostahiki kutoa fatwa katika dini? Innahumul ulama, innahumul fuqaha almujtahidun alladhina balaghu darajata alijtihad, wanaostahiki zaidi kutoa fatwa mbalimbali katika dini, hawa ndiyo maulama, ndiyo mafukaha, ndiyo wale waliofika katika daraja ya ijtihadi. Hawa ndiyo waliopewa ruhusa na Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi kutoa fatwa katika Uislamu, na ndiyo waliopewa ruhusa na Qur'ani tukufu kutoa fatwa katika Uislamu. Ndugu Waislamu, hawa maulama niliyokutajieni hapa ndio waliosifiwa katika Suratu Fatir na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si wengine wanaomwogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wale maulama, wale waliosoma dini, waliotabahur na wakatafakuh na kuzama kikweli kweli katika dini. Hawa ndio wanamtambua Mungu na ndio wenye kumwogopa zaidi. Ndugu Waislamu, maulama hawa ndio waliosifiwa katika Suratu Rum pale Mwenyezi Mungu aliposema wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil'alimina. Katika alama zake Mwenyezi Mungu ni kuumba mbingu saba na ardhi saba, na vile vile kitendo cha kuikhtilafiana katika lugha, mataifa mbalimbali na lugha mbalimbali na rangi zetu. Hizi ni alama za kuonyesha kwamba Mungu yupo. Akhbari hizi wenye uwezo wa kuzifanyia kazi wakatafakari ni wale lilalimina, wenye ilmu, maulama. Innahum ashabul qulub as-salima, innahum ashabul uqul at-tahira. Hawa ndio ambao nyoyo zao zimetakasika mpaka akili zao zimetakasika, wakasifiwa na Mwenyezi Mungu katika Suratul Ankabut pale aliposema watilkal amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa alalimun. Na tunapiga mifano mbalimbali kuwapigia watu, lakini ni nani mwenye akili ya kuzitafakari mifano yangu ninazozitoa katika Qur'ani yangu? Si wengine isipokuwa wenye akili za kuzikalia na kuzifanyia kazi ni alalimun, maulama. Hakadha bikasri lam. Tazama katika Suratul Ankabut, lam imekuja na kisra, alalimuna inakuwa ni maulama. Hajasema alalamuna. Ingekuwa alalamuna lam imekuja na fatha, ingelikuwa inatujulisha kwamba ni ulimwengu, walimwengu, watu wote. Lakini Mungu alipoitia kisra lamu hiyo, anajulisha ni watu maalum na nao ni maulama wa Kiislamu. Ndugu Waislamu, daraja zao zimenyanyuliwa katika Suratu Al-Mujadala, anasema yarfa'illahu alladhina Walladhina utul ilma darajat, atawanyanyua Mwenyezi Mungu katika nyinyi wale wenye imani, pia wale waliopewa ilmu watanyanyuliwa daraja zilizokuwa za mbali mbali. Innahum alladhina shahidu biwahdaniyati alwahid dayyan, hawa maulama ambao ndio wenye ruhusa za kutoa fatwa mbali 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 katika Uislamu, hawa ndio walioshuhudia umoja wa Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja. Amewasifu Mwenyezi Mungu katika suratu Ali Imran aliposema shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa, ameshashuhudia Mwenyezi Mungu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Wal malaikatu, na malaika pia wanashuhudilia hilo. Wa ulul ilmi, na wenye ilmu vile vile wanashuhudia hilo. Qaiman bilqisti la ilaha illa huwa alazizul hakim. Innahum alladhina akhbarana Allahu jalla fi ulahu idha aradna an na'rifahu haqqa alma'rifati falnas'alahum anhu. Mwenyezi Mungu anatuambia tukitaka kumjua yeye ukweli wa kumjua, nani basi wa kumfata ili akatujulisha habari zake? Si wengine isipokuwa maulama. Katika suratu Al-Furqan anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu mwenye jina la Ar-Rahman katika majina yake. Basi ukitaka kumjua, fas'al bihi khabira, muulizie yeye kupitia kwa wale wenye ilmu. Ndugu Waislamu, ametutaka Mwenyezi Mungu tunapokwama katika masala mbalimbali ya kidini tusiende kwa mtu yoyote yule isipokuwa kwa maulama. Hilo analithibitisha katika Qur'ani tukufu aliposema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun bilbayinati wa bizzubur وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. Fasalu, ulizeni, waulizeni wenye ilmu ikiwa nyinyi hamjui. Ndugu Waislamu, ndio waliopewa ruhusa na Uislamu. Katika suratu Az-Zumar Mungu analeta suali ambalo ameliacha hewani bila ya ijab, pale aliposema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanaweza wakaringana wale wenye ilmu na wale wasiokuwa na ilmu? Innama yatadhakkaru ulul albab, hilo wakulitafakari ni wale wenye akili. Innahum alladhina a'tahum alislamu alisharata alkhadraa fi masail alfatawa, Uislamu umetoa kadi maalum tena ya kijani ikasambaza kwa hawa mabwana wakubwa maulama wa Kiislam katika masala mbalimbali za kifatwa. Sikiliza hadithi za Mtume Muhammad, anasema idha afta alhakimu fa asaba falahu ajrani wa idha akhtaa falahu ajrun. Atakapojitahidi kiongozi, ima awe kiongozi wa Waislamu kwa namna moja au nyingine, au awe kiongozi katika masala ya ilmu, ulama na wao ni viongozi, atakapotoa fatwa juu ya jambo akalipatia, maana na wao pia wanakosea na kutereza kama wanadamu. Atakapopatia analipwa mara mbili, akikosea hana dhambi hata moja, tena anapewa zawadi ya kulipwa mara moja. Kwa sababu gani basi? Kwa sababu hawana nia ya kupotosha, nia yao ni kujenga. Pale wanapokosea ni alkamalu lillahi wanuksanu lilmakhluq, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu na upungufu ndiyo ya mwanadamu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia akimtakia mtu mema anampa kitu gani? Katika hadithi sahihi tunaifahamu sote, Mtume anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, Mwenyezi Mungu akimtakia mtu kheri, Hampi mali nyingi, hampi watoto wengi, hampi mke mzuri, hampi majumba mazuri, anamzindua, anafungua fahamu yake katika dini, yani humpa ilmu katika dini. Wamepewa zawadi ya hali ya juu ulama wetu wa Kiislamu ambao wallahi alazim wako wengi mno, lakini katika kukuhusia nimejaribu kunukuu baadhi ya majina yao. Jitahidi kushikamana na wao. Kwanza kabisa maimamu wanne, al-a'immatu al-arba'a, akiongozwa na bingwa wa fiqhi An-Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa, bingwa wa fiqhi aliyeonana na baadhi za wanafunzi wa Mtume Muhammad. Qila fi haqihi, wanawazuoni wenzake wamesema katika kumsifu na kumweka katika daraja yake, wakasema alfuqahau iyalu Abi Hanifata, wanawazuoni wa fiqhi wote ni watoto wa Abu Hanifa. Naam, bingwa wa fiqhi katika ulimwengu wa Kiislamu Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit. Imamu wa pili Al-Imamu Malik ibn Anas, imamu Daril Hijra, imamu aliyeishi na akawa anasomesha katika msikiti wa Mtume Muhammad, alladhi qila fi haqqihi, ambaye wanawazuoni wenzia wamesema kuhusiana na ilmu yake, la yufta wa malikun fil Madina, si ruhusa kutoa fatwa za kidini wakati Malik yupo Madina. Imamu wa tatu Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, alladhi qila fi haqqihi nasiru sunnati wa qami'u al-bid'ah. Wanawazuoni wenzie wanamsifu, wanasema ndiye aliyeukomboa, aliyoitetea sunna za Mtume Muhammad na kuteketeza bid'a zote, Ash-Shafi'i. Na imamu wa nne kwa utaratibu hawa wanne ni Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, ambaye amepewa jina maarufu mpaka hivi leo, jina hilo lipo katika vitabu vya maulama, Imamu Ahli Sunnati wal Jamaa. Shikamana na maimamu hao wanne. Na Muislamu hatakiwi kuwa na taasub kusema mimi imamu wangu ni Shafi'i tu, utakuwa huna lengo la kujua dini yako. Hizi ni njia nne, zote zinakukutanisha na Mtume Muhammad. Pita njia yoyote ile katika wao ili ufike lengo la kujua alkitabu wa sunna. Ndugu Waislamu, ima baada ya kuwatoa hawa watukufu, wanaoshika nafasi baada ya hawa ni yule aliyepewa jina ya yeye kuwa sheikhi wa Uislamu, Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, shikamana naye. Ibn al-Qayyim al-Jawzi naye ni mwingine. Ibn Hajar al-Asqalani aliyetafsiri Sahih al-Bukhari, ambaye ulama wenzie wanasema ni amirul mu'minina fil hadith, amiri wa Waislamu wote katika hadithi za Mtume Muhammad, ambaye Ibn Taymiyyah au mmoja katika ulama anasema laqad ajazat an-nisa'u an yalidna kabni Hajar, wanawake wote wameshindwa kumzaa mwanamume kama Ibn Hajar. Kitabu chake ni Fathul Bari ambacho ni maarufu na ana vitabu vingi zaidi. Al-Imamu Nawawi aliyetafsiri na kusherehesha Sahihi Muslim. Ima ukija katika masala ya tafsiri, shikamana na Ibn Jarir At-Tabari maarufu, Ibn Kathir, Ash-Shanqiti, Ash-Shawkani, shikamana na hawa ima ulama ambao hawana muda mrefu toka wamefariki katika zama hizi. Shikamana na Muhammad Nasir Ad-Din Al-Albani, shikamana na Muhammad Saleh Al-Albani, ni bingwa katika masuala ya hadithi za Mtume Muhammad. Imma Muhammad Saleh Al-Uthaymin, bahrul fiqh, ni bahari kubwa ya fiqhi, mwanawazuoni ambaye Ibn Baz anasema sijapata kumwona mwanawazuoni katika fiqhi kama Ibn Uthaymin. Na mwingine Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Baz. Hawa ni ulama ambao ni nukuu kwa uchache kabisa ili mupate kujua, ila wako wengi na wengi na wengine nimewaacha. Ndugu Waislamu, sasa naingia moja kwa moja katika khutba yangu, katika fatwa Ya masala ya pesa anayozidishiwa mtu pindi anapoweka pesa zake benki, au fatwa ya yule mwanamke ambaye mwezi mmoja uliopita nilimtaja katika mimbari hii ya kwamba alipewa zawadi na kampuni ya Celtel. Fatwa ile ambayo nimeitoa kwa kunukuu kutoka katika maulama, si kama mimi, maana mimi nataka nikwambieni ni mtu wa aina gani. Mimi ni daia, ni mwana wa da'wa tu, si ulama wala sio sheikhe, mwana wa da'wa mwenye kulingania watu katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunashindwa kutofautisha mtu wa da'wa na khatibu na sheikh na ulama. Sijafikia daraja hiyo kabisa, lakini namuomba Mwenyezi Mungu anifikishe daraja kama hiyo. Ninapoelezea jambo na kuwa na nukuu kutoka katika vitabu vyao. Nilikwambieni ya kwamba katika usia 10 wa wanaume na mkanda upo, kuna mwanamke alinipigia simu hapa hapa Kariakoo, akaniambia, ewe shekhe, nimepigiwa simu kutoka Celtel, ninaambiwa hongera kwa kushinda milioni 18. Je, hizi pesa ni halali nizichukue? Mpaka kisa hichi kuleta kwangu katika khutba hiyo ilikuwa katika kuwaonyesha kwamba wanawake na wao zama hizi wapo wenye imani. Ndiyo ikawa sababu ya kisa hicho kupatikana katika khutba hiyo. Ndugu Waislamu, nikasema ya kwamba tulimwambia yule mwanamke achukue hizo pesa na asiwachie, lakini ikaonekana nimeeleweka vibaya kutokana na khutba hiyo na kuonekana mimi nimehalalisha bahati nasibu ambayo usahihi wake ni kamari, ambayo imeharamishwa kwa nasi ya kitabu na sunna za Mtume Muhammad. Mungu anasema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuh. Lakini mimi nikasema na ninasema tena, siwezi kuthubutu kuhalalisha kamari, kwani bahati nasibu ni kamari. Kadhia ya yule mwanamke, ndugu Muislam, ni kama hivi ifuatayo. Aliponipigia simu nikamwambia, kiakili haiwezekani ukapigiwa simu ukaambiwa umeshinda, maana ulicheza wewe ndo maana ukashinda. Na ndivyo ilivyo kiakili. Lakini yule mwanamke ni wa Kiislamu, akaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ya kwamba sijacheza mchezo wa aina yeyote. Pamoja natumiwa sana meseji za kunishawishi ili nipate gari, nipate jumba, nipate kadha, nicheze mchezo fulani, lakini nalipuuza. Hata vocha ninazoweka katika simu yangu nilikuwa siweki hata kwa lengo la kupata faida fulani, isipokuwa tu kuweka sawa simu yangu. Na akaapa. Turudi katika hadithi za Mtume Muhammad. Anasema Mtume, muumini Muislam anapokuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu huna budi ya kumkubali. Hata kama atakuwa ni muongo, basi ni uongo juu yake yeye. Alafu hatutakiwi kuwafanyia watu ujasusi na kuwalazimisha na kumwambia mama, acha kunidanganya, wewe ni muongo, pamoja na umeapa, wewe umecheza kamari. Hiyo sio jukumu letu sisi. Baada ya kuniambia hivyo, nikampigia simu shekhi wangu, akaniuliza tena, yule mama hakucheza mchezo wa aina yoyote? Nikamwambia sheikh, nimemuuliza hilo na akaapa hakucheza mchezo wa aina yoyote. Akaniambia maadama hakucheza mchezo na yeye anaapa kwa hilo, na kampuni za simu biashara yake ni halali, masuala ya simu si biashara ya haramu, na kila mtu anajua simu ni kitu cha halali, basi hiyo pesa ni halali yake, aende akaichukue. Alipofika pale yule mama anapewa vocha inayoonyesha imetoka milioni hii 18 katika kampuni fulani ya pombe. Sheikhi wangu nikamuuliza, Akapiga simu kwa sheikh wake, jibu likaja, pamoja na kwamba pesa ni ya haramu na imejulikana ya haramu, kwa kuwa tayari ameshapewa yeye, imeshakuja kwa jina lake na anaitwa aje akachukue hizo pesa, aende akachukue, asiiache, asiitumie tena, bali akaigawe katika njia za kheri. Naam, fatwa hizi zimetoka wapi? Tumezitoa wapi fatwa hizi? Fatwa hizi zinapatikana katika vitabu vya ulama wa kisasa. Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah na Muhammad ibn Saleh ibn Uthaymin rahimahumullah. Katika kitabu hichi ambacho unakiona mbele ya macho yako kinaitwa Fatawa Islamia, fatwa mbalimbali za Kiislamu ambazo zimetungwa na mashaikhi watatu, Abdul Aziz ibn Baz na Muhammad Saleh al-Uthaymin na Abdullah ibn Abdurrahman al-Jibrin, pamoja na Al-Lujna ad-Daima, wanawazoni zaidi ya 10 wakubwa katika nchi ya Saudi Arabia. Kuna saini zao na kuna akhbari zao. Ndugu Waislamu, anasemaje Muhammad Saleh al-Uthaymin katika kitabu hichi? Tazama kitabu hichi Fatawa Islamia, mjaladi wa pili, ukurasa 699. Ibn Uthaymin anasema mali yoyote ile, aliulizwa kuhusiana na riba kwanza. Na ndugu Waislamu, msimamo wangu kuhusiana na riba, ukitaka ziko CD zangu za riba, uharamu wa riba, na niliwahi kuzungumzia kupitia katika mimbari hii tukufu, na CD anaitaka ataipata katika siku ya Ijumaa ya leo vile vile. Riba ni haramu, inafahamika, na riba haina uchochoro, na Mtume anasema riba ni imegawanyika, ina milango 73. Mlango wa mwisho kabisa, ile dhambi ndogo inayopatikana katika riba, sawa na mtu amemwingilia mama yake mzazi. Tafuta mkanda huo na upo, ukitaka utapata hapa nje kwa hawa vijana, na hadithi hii nimeitaja. Lakini ndugu zangu, ulama wa Kiislamu hawa katika fatwa hizi waliulizwa, ikiwa ninaishi sehemu ambayo hakuna benki ya Kiislamu, benki zote zinajihusisha na riba, na mimi nina mali nyingi, nikiziweka ndani na hofia usalama wake, sheria zinasemaje? Nipeleke pesa zangu benki? Wakasema naam, kwa sababu ya dharura hiyo, kwa sababu zikiibiwa ndani zikapotea au zikaliwa na wadudu, utaulizwa siku ya Kiyama, haukuwa makini na mali ambayo amekupa Mola wako. Kwa dharura hiyo, peleke pesa yako benki hiyo. Sasa ikatokea kuzidishiwa, ulama wanasema unaweza pia kuambia jamani, sitaki munizidishie riba, mimi nipewe kamili kamili. Unaweza kusema unapofungua akaunti, lakini sasa inategemea, wakati mwingine wanaweza kukuzidishia. Ikatokea kuchanganyika pesa yako na pesa ya riba, tuifanye vipi? Ulama wa Kiislam Muhammad ibn Saleh al-Uthaymin katika kitabu hichi Fatawa Islamia mjaladi wa pili ukurasa 999 anasema chukua, kagawe kwa mafakiri wa Kiislam, kagawe kwa watu wenye kustahiki, hata fi bina'il masajidi, hata kwa kujengea misikiti inafaa. Muhammad ibn Saleh al-Uthaymin bahri wa fiqhi katika zama hizi, Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema peponi akiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia tazama katika kitabu kinachoitwa Al-Majmu' An-Nafis fi Fiqhi al-Mawarith ukurasa 728, mtu mmoja kutoka Misri amemuuliza Sheikh huyu swali kwamba nina ndugu yangu kipofu, alafu mlemavu wa mkono mmoja na mguu mmoja. Kazi yake, kwa sababu hana uwezo wa kufanya kazi, anapita mitaani, mabarabarani, uchochoroni, anasoma Qur'ani na amejaliwa sauti nzuri. Misri huko anakwenda mpaka makaburini, akiona watu wameenda makaburini kuzuru ndugu zao, anakwenda kuwasomea Qur'ani ndugu zao ili wapelekwe peponi, anachukua kidogo bakshish kutoka kwao. Ishakuwa ni pesa ambayo anaipata kwa njia sio sahihi, anaidhalilisha Qur'ani tukufu. Na nimemkataza sana ndugu yangu asifanye kitu kama hicho. Akawa zile pesa anazopata anapeleka benki, siku anakuja kufariki nakuta kuna pesa chungu mzima katika akaunti yake alizopata kwa njia hiyo ya kudhalilisha Qur'ani. Juu yake Zada fi tini balla, juu yake amezidishiwa na riba vile vile. Nizifanye nini shekhe hizi? Wameungana wanawazuoni hawa kwa kusema zigomboe, zichukue, usiziache, gawa kwa maskini na mafakiri. Hii haina maana kwamba eti ndio tunawahimiza watu wapeleke pesa zao benki za riba. Tumesema ikitokea hakuna jinsi, unaruhusiwa kupeleka kwa dharura hiyo. Ikitokea ukazidishiwa, usiache, peleka katika sehemu za kheri. Ndugu Waislam, Abdul Aziz Ibn Baz anasema hii riba, hii pesa ya sasa ya Celtel, baada ya yule mama kupewa hizi pesa akaambiwa imetoka katika kiwanda fulani cha pombe. Watu wamechanganyikiwa, pesa tayari ya haramu ya pombe, vipi unamwambia achukue na aigawe na ayawapelekee maskini, mafakiri, apelekee madrasani, misikitini? Kwa nini? Fatwa hii ni ya Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz katika kitabu hichi hichi Fatawa Islamia, juzuu ya pili, ukurasa 405. Akasema hukmuhu, hukmu ya mali hii ya riba ni kama hukmu ya mali yoyote ile ya haramu ambayo inaingia inachanganyika na mali ya mtu. Anasema in tarkuhu yadhurru almuslimin, mali yoyote ile ambayo ya haramu kwako wewe imechanganyika na mali yako, imeshaingia katika mali yako, namna ya kutakhalas, ya kujivua na mali hiyo, anasema hukumu yake ni hukumu ya mali yoyote ambayo ni ya haramu. Ukiiacha ukasema hii haramu sitaki, inaweza ikatumika katika kuudhuru Uislamu kuliko ukaachia Uislamu ukapata madhara kupitia kwa mali hiyo, wewe ndio sababu ya kupatikana kwake. Basi aula, ni bora zaidi uichukue. Fasarfuhu fima yanfa'u almuslimina aula min tarkihi lilkuffari yasta'inuna bihi ala ma harrama Allahu. Kuigawa kwa Waislamu ni bora zaidi kuliko ukawachia makafiri wakaitumia kwa njia ya kuudhuru Uislamu na wakatumia mpaka katika mambo ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yule ambaye hajanielewa, nakupa mfano mdogo tu. Una gari lako roli, hii gari yako unajua siku zote inabeba mzigo, korosho, mzigo aina yote unaofahamika wa kibiashara ulihalalishwa. Siku unaambiwa leo tumepata tenda, tumebeba nguruwe. Badala ya kubeba mzigo wa kawaida ukapata milioni 1, nguruwe unapewa milioni 2. Vijana wako wa kazi wamekuhadai na kwenda kufanya kazi hiyo, wanarudi kukuletea milioni 2 hizo. Umeshajua kwamba biashara hii iliyofanyika ni ya haramu. Uifanye nini? Ukisema utawaachia makonda wale wakautumia katika njia ya haramu, atakaizini kwa shilingi 1 pesa ulioachia, kafailihi, na wewe unashirikiana naye. Akalewea pombe, unashirikiana naye. Ile pesa katika kuikomboa ichukue, peleka sehemu husika. Fatwa za ulama wa Kiislam, Abdul Aziz Ibn Baz anasema katika kitabu cha Fatawa Islamia ukurasa 405 juzuu ya pili. Kwa hiyo ndugu Waislam, nilipokwambieni shekhe wangu ameambiwa na shekhe wake pamoja na yule mwanamke wa Celtel ameshajua pesa imetoka katika kiwanda cha pombe, hatukumwambia aache kama walivyohitaji baadhi ya watu, kwa sababu sisi ni watu wa dalili. Tumechukua dalili hizo kwa ulama hawa wa Kiislamu. Pia tazama kitabu hichi kinaitwa Fatawa Kibar Ulama al-Umma fi al-Masail al-Asriya al-Muhimma, fatwa mbalimbali za maulama wakubwa kabisa wa Kiislamu katika mambo mbalimbali ya kisasa, ulimwengu wa kisasa. Shikamana na kitabu hicho, utakuta habari za ulama hawa wanasemaje kuhusiana na mambo mengi yanayojitokeza katika ulimwengu wa kisasa ambayo Abu Hanifa hakuzitaja, Malik hakuzitaja, Ahmad ibn Hanbal hakuzitaja, wala Shafi'i hakuzitaja, kwa sababu wangelikuwepo na wao wangelikuwa na rai yao tofauti na rai za zamani. Ndugu Waislam, hapa basi kama atakuja ulama mwingine akapinga hili, hii inaitwa masail ijtihadiyya, masala za kiijtihada.
Akija shekhe mwingine na dalili yake akawapinga hawa, akija na aya au hadithi ya Mtume Muhammad, hatuna budi lazima tumfate yule mwenye ushahidi. Lakini hata hawa waliotoa fatwa hizo hawakutoa aya wala hadithi, kwa sababu ni masala ambayo huwezi kupatia aya wala hadithi. Wamechukulia kiasi ya hadithi sahihi ya Mtume Muhammad, hadithi ya Al-Laqita. Al-Laqita, Muislam, Mtume anasema ukiokota kitu barabarani popote pale njiani, anasema Mtume, ukichukue kahifadhi katika nyumba yako, kisha ukitangaze kwa hali na mali, kwa bidii zote, kwa muda mwaka mmoja. Ikifika mwaka mmoja matangazo yakaenea, hata kama uliokota milioni 100 mzee, unaweza ukatumia nyingine ukitaka ukagawa. Ndio ulama wote wamechukulia hii mali ya haramu inaingia katika mali yako ambayo nimeitaja hivi karibuni, wamechukulia hapo. Huruhusiwi umeokota milioni 100 barabarani ukatangaza kwenye magazeti, kwenye nini, watu wanakuja anakwambia mimi nimepoteza milioni 50. Ah, so wewe unajua ni ngapi hizo? Ikafika mwaka usema, ah bwana, mimi nimeokota vetenari pale njia panda nairudisha bwana. Huruhusiwi. Na wala sio akhbari za kusema kama wanavyosema watoto, cha kuokota si cha kuiba, mwenye mali ndio mjinga. Huruhusiwi kutumia. Mwaka mzima tangaza, ndio umechukulia ulama wa Kiislamu. Kwa hiyo ni masala ya kijitihadia ambayo vigogo katika ulama wa Kiislamu wamezizungumza akhbari hizo. Ndugu Waislamu, haya mambo ya fatwa ni mambo ambayo ni dhima kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnamjua shekhe wa mashekhe wote, alimu wa maulama wote, mufti wa mamufti wote duniani, Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Alikuwa anaulizwa baadhi ya maswali na maswahaba, kama hajui alikuwa ananyamaza mpaka itoke jibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ziko nyingi. Wayasalunaka anir ruhi, watakuuliza kuhusiana na roho ikoje, ni kitu gani? Ni upepo, gesi, kipande cha nyama au ni kipande cha damu? Roho ni kitu gani ewe Muhammad? Muhammad alikuwa hajibu, ananyamaza mpaka Mungu analeta jibu mwenyewe. Qul arruhu min amri rabbi, sema roho ni jambo ambalo anajua Mola wangu. Hata mtume alikuwa hajibu ovyo ovyo. Ndugu Waislam, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wardah alikuwa ana msemo wake mkubwa muhimu kabisa, sanaarifuha fi alkhutbati athaniya insha Allah ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Amma ba'du, inna salafana as-salih kanu yatawarrauna min alfatawa wa kanu la yatasarrauna ila alfatawa. Elewa ya kwamba as-salafu salih, watu wema waliopita kabla yetu, waliomtambua Mwenyezi Mungu haqa almaarifa, walikuwa wanaogopa sana masala ya fatwa. Ha huwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, alikuwa anapenda kusema ayu samain tudhilluni wa ayu ardhin tuqilluni in ana qultu fi kitabillahi ma la a'lam. Katazame, imepokelewa na Abu Ubaid katika Fadhail ya Qur'ani ukurasa 1561. Abu Bakar anasema nitakuwa niko chini ya mbingu gani? Nitakuwa niko juu ya ardhi gani kama mimi Abu Bakar nitatoa fatwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu juu ya masala ambayo sina elimu nayo? Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala alikuwa anasema innal qawla ala Allahi bila ilmin madarratuhu akbar min madarrati shirki, kutoa kauli yoyote katika dini juu ya Mwenyezi Mungu, juu ya mtume wake, juu ya kitabu chake bila ya kuwa ilmu nalo ni tatizo kubwa, ni madhara makubwa kuliko hata shirki. Msikilize al-Khalifatu Thani Umar ibn al-Khattab. Umar mnamjua nyinyi, wa hal yakhfa al-qamar? Katika uongozi wake anapotokewa na tatizo, Umar ibn al-Khattab alikuwa hatoi fatwa kichwani tu, maa anna Umar kana bahrun amiq, Umar alikuwa bahari kubwa, lakini kana yajma'u kibara sahaba, alikuwa anawaita wale masahaba wakubwa wakubwa, wayastashiruhum fiha, anawataka ushauri juu ya jambo lililomkuta. Lidhalika Muhammad ibn Sirin alikuwa anasema lam yakun ahadun ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ahyaba lima la ya'lam min Abi Bakr, wa lam yakun ahadun ba'da Abi Bakr ahyaba lima la ya'lam min Umar. Hakuna mtu ambaye alikuwa na hofu sana kutoa fatwa juu ya jambo ambalo halifahamu kama Abu Bakar baada ya Mtume Muhammad. Na hakuna mtu ambaye alikuwa muoga wa kutoa fatwa juu ya jambo ambalo alikuwa halifahamu kama Sayyidina Umar ibn Khattab. Hii imepokelewa na Ibn Abdul Barr, tazama katika Jami'ul Bayan na tazame katika tarikh ya Tabari. ولقد ثبت عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال إن الذي، نروديا، إن الذي يفتي الناس في كل ما يسألونه لمجنون. Ibn Mas'ud anasema katika riwaya iliyopokelewa na Ad-Darimi ukurasa 176 na Ibn Abdul Barr katika jamii yake ukurasa 2206, anasema mtu yoyote yule atakayetoa fatwa, mtu yoyote yule anayeulizwa juu ya jambo ambalo halijui, yoyote mwenye kupenda kuzungumzia mambo asiyoyajua, huyo ni mwendo wazimu, akili yake ina matatizo. Na ndio maana akawa anasema man suila minkum an ilmin huwa indahu falyaqul bihi fa in lam yakun indahu falyaqul Allahu a'lam fa inna min al-ilmi an taqula lima la ta'lam Allahu a'lam. Imepokelewa na Imamu Ahmad mjalad wa kwanza ukurasa 431, Imamu al-Bukhari ukurasa 4809 na Imamu Muslim ukurasa 2798. Ibn Mas'ud anasema atakayeulizwa katika nyinyi juu ya jambo ambalo ana elimu nalo, basi alijibu kama anavyojua, na ikiwa hajui basi asijibu, kwani hakika ilmu kubwa, ilmu bora mtu kusema juu ya jambo ambalo halifahamu, hili mimi silijui, Allahu a'lam, Mungu ndio anajua. Lakini baadhi yetu illa man rahima Allah, kusema mimi hili silijui au nitauliza, tunaona kama ni fadhiha fulani. Sasa mtu anataka apate kichwa anajibu, basi inakuwa ni mtihani. Ayuha almuslimun, naomba mupime baina yetu na baina ya salafu salih waliopita, vigogo katika ulama wa Kiislam ambao walikuwa wana hofu kutoa fatwa mbalimbali kama mlivyotangulia kusikia. Itakuwaje baadhi ya vijana katika zama hizi ambao yuharimuna wa yuhaliluna, wanaharamisha vitu mbalimbali, wanahalalisha vitu mbalimbali, tashayakhu kabla an yushayakhu, wamejivalisha viremba vya ushekhe kabla hata viremba vyenyewe havijawafikia. Anasema msemaji, min alkhatari alkhatir an yaqula alinsanu ma la ya'lam wa an yu'allima qabla an yata'allam wa la yakhafu an ya'tham wa idha athima la yandam. Katika hatari, kama kuna denja nambari moja, mtu kusema jambo ambalo halijui, na mtu kufundisha wakati yeye hajajifundisha, na mtu anapokosea, mtu haogopi kupata dhambi, na anapokosea akapata dhambi hajuti, haleti majuto. Ndugu Waislamu, sikiliza al-Imam Ash-Sha'bi na yeye akhbari zake jinsi gani pamoja na ilmu alizompa Mola wake alivyokuwa muoga katika masala ya fatwa. Alimjia mtu mmoja, alimuuliza swali mbele ya wanafunzi wake, akasema la adri, hili silijui. Ndiyo uadilifu, ndiyo ucha Mungu, ndivyo inavyotakiwa. Hakusita, hakuona aibu mbele ya wanafunzi, akasema la adri, hili silijui. Wanafunzi wake wakastuka, akasema innana nastahyi laka min kathrati ma tusal fataqul la adri. Ewe shekhe wetu, tunaona aibu sana sisi kukuangalia wewe, kwani kila jambo unapoulizwa unasema hujui, unatutia aibu kwa kweli. Nini aliwajibu Al-Imam Ash-Sha'bi rahimahullah? Akasema lakinna almalaikata lam tastahyi hina qalat subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Lakini malaika hawakuona haya Pindi waliposema umetakasika we Mola, sisi hatuna ilmu yoyote isipokuwa kile ulichotupa. Tazama katika kitabu kinachoitwa Al-Faqih Al-Mutafaqih, kitabu cha Al-Khatib, kurasa 1123. Ata ibn Rabah kana yaqulu la adri nisfu al-ilmi. Ata ibn Rabah, mmoja katika salafu salih, alikuwa anasema mtu kusema la adri juu ya jambo asilolijua, kusema mimi sijui, hiyo ni nusu ya elimu kapewa. Fungua masikio, wacha kulala, zinduka, niazime moyo, niazime ubongo, niazime macho, niazime masikio. Angalia Imam Dar al-Hijra, Malik ibn Anas ad-Dinar. Malik ibn Anas, Malik ibn Anas, muangalie. Alifuatwa na mtu, ndugu zangu, kutoka vijiji vya mbali mbali, kafunga safari masiku kadhaa, kapata taabu usafiri wa kutembea kwa miguu, akaja na masala 40, masala 40, anamuuliza Imam Malik. Faajaba Malikun an 40 wa sakata an 36. Malik katika maswali 40 hayo alijibu maswali manne tu, 36 akasema sijui. Allahu akbar. La yufta wa Malikun fil Madina. Huyo ndio aliyosema, wanawazuoni wenzio wamesema si ruhusa kutoa fatwa wakati Malik yuko Madina. Yule bwana akachanganyikiwa, anasema anta Malik ibn Anas, ilaika tudrabu akbadu al-ibil wa ilaika ar-rihla min kulli baladin wa taqulu Allahu a'lam. Wewe ndio Malik ibn Anas kigogo, ngamia zinafunga safari kuja kwake kuja kumuuliza maswali. Watu wanafunga safari kutoka mji mbalimbali kukupata wewe kupata maswali mbalimbali. Leo nakuuliza unasema mimi sijui. Madha aqulu li ahli, ماذا أقول لأهل بلدي إذا رجعت إليهم؟ إن فقال مالك رحمه الله, anasema nitawaambia nini ndugu zangu nitakaporudi? Tumekusanya maswali yetu, peleka kwa Malik maswali 40, umejibu maswali ya watu wanne tu, nitawajibu nini ndugu zangu idha raja'tu ilaihim, nitakapowarudia? Nini Malik amejibu? Allahu akbar, rahimahullahu ta'ala. Nini Malik amejibu? Anasema qul lahum, waambie inna malikan yaqulu Allahu a'lam. Malik anasema jamani, jamani, Mungu ndo anajua, mimi sijui, nilizojua ni hayo manne tu. Tazama katika kitabu cha At-Tamhid juzuu ya kwanza ukurasa 73, katazama katika kitabu ya At-Tartib ya Qadhi Ayyad mjalada wa kwanza ukurasa 81. Huyu ni Malik ibn Anas, imamu mkubwa, anajibu maswali manne katika maswali 40. Huu ndio uadilifu. Ndugu Islam, Imam Malik anapokea tukio, anasema aliambiwa na mtu, aliingia katika nyumba ya Sheikh Rabia, akamkuta Sheikh Rabia analia, analia sana. Akastuka kumkuta shekhe kama yule analia, akasema shekhe wangu, ma yubkika amusibatun dakhalat alaika, kuna msiba wote umeletewa? Aliponyamaza Rabia akasema la, mimi silii kwa sababu ya msiba, kinachoniliza mimi istuftia man la ilma lahu, kinachoniliza mimi zama hizi watu wanakwenda kutaka fatwa mbalimbali kwa watu ambao hawana ilmu. Wa dhahara fil islami amrun adhim, matokeo katika Uislamu kunapatikana mambo makubwa kwa sababu ya kuwepo kwa watu ambao hawana ilmu, na watu hawajui kama wao hawajui, wanawafata, matokeo wanatoa fatwa mbalimbali. Rabia analia kwa sababu ya jambo hilo, akasema katika makala yake maarufu inayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu, man yufti ahaqu bilhabsi min as-surraq, mimi ninasema wanaopenda kutoa fatwa katika mambo ya dini pasina kuwa na ilmu nazo, hawa ndio wanastahiki kupelekwa jela kuliko watu wawezi wenyewe. Wallahi Malik angelikuwepo na Rabia katika zama hizi, ndugu Waislamu, Malik na Rabia wangelia mpaka wakazimia, wangelikuta baadhi ya vijana katika zama hizi wanaotoa fatwa mbalimbali juu ya mambo ambayo hawana ilmu nayo. Tena kwa bahati mbaya wanataja vitabu mbalimbali, ukienda kurejea kila kitabu habaan mansura, hukuti kitu humu ndani. Anajua watu wengi hawamiliki vitabu hivyo, anajua watu ni vigumu kutafuta vitabu hivyo.
Ndugu Waislam, matatizo yote haya Mtume anathibitisha katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim pale aliposema inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ulama, hakika Mwenyezi Mungu hatoichukua ilmu kwa kuwanyang'anya wanawazuoni katika vifua vyao, walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama, lakini katika alama za mwisho za dunia Mwenyezi Mungu ataondoa ilmu kwa kuchukua wanawazuoni wote wanaotegemewa. حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسألوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Anasema mpaka atabaki wajinga watupu, watu watamchagua mjinga jahil kumfanya kuwa kiongozi wao wa kutoa fatwa mbalimbali katika mambo ya dini. Watawauliza na wao watatoa fatwa bighairi ilmin, bila ya elimu, watapotosha wao na wao watakuwa wenye kupotea. Ndugu Waislamu, nivumilieni, ni khutba adhima kabisa. Kila mmoja katika sisi ana mambo mengi anataka kuyajua katika dini yake. Nataka nikwambie nani wa kustahiki kumuuliza. Sisi tupo katika zama asbaha almunkaru fihi ma'rufan walma'rufu fihi munkaran. Tupo katika zama jambo jema linaonekana sasa hivi sio jema tena, bid'a ndio inaonekana sunna, sunna inaonekana bid'a. Wapondaji wa mashekhe wamekuwa wengi katika zama hizi, wepesi wa kuzungumza wamekuwa wengi katika zama hizi, watoaji wa fatwa wamekuwa wengi katika zama hizi, watu wa falsafa wamekithiri katika zama hizi, wenye kutaka mashindano katika mambo ya dini wamekuwa wengi katika zama hizi, wenye kufuatilia mpaka makosa ya watu wamekuwa wengi katika zama hizi. Lakini anasema msemaji, man alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat, nani ambaye hajawahi kukosea na nani ambaye ana mema matupu? Na nakumbuka kauli inayosisimua hasa kwa watu wenye kupenda ilmu, tulabu ilmi, wa hifadhi kauli hiyo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu cha Manhaj Sunna mjaladi wa 6 kurasa 150 aliposema, innal jahila bimanzilati adh-dhubabi alladhi la yaqa'u illa 'ala al-'aqiri wala yaqa'u 'ala as-sahihi wal-'aqlu yazinu al-umura hadha wa hadha. Ibn Taymiyyah anasema ukitaka kumjua mtu jahil, mjinga asiyejua mambo ya Mungu hata kidogo, basi hawa wanafanana sana na nzi. Nzi mnamjua ndugu zangu? Nzi tunamjua nzi. Ibn Taymiyyah anasema siku zote nzi anapotaka kutua katika mwili wa mtu anatafuta wapi kuna jeraha, wapi kuna kidonda. Na kuna watu kazi yao kusikiliza khutba za wenzao, waangalie wapi anakosea. Na baadhi yao wananunua mpaka CD za khutba zetu, wanaangalia wapi amechapia. Naam, kila binadamu anakosea, na mtu anapokosea uje umfahamishe. Na sidhani kama kuna mtoaji wa khutba au mwana wa da'wa ambaye atazungumza jambo ambalo la kupotosha watu akawa anakusudia. Ndugu Waislamu, naomba nikwambieni kitu kimoja katika neema alizonipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuhifadhi Qur'ani tukufu, na wala sijisifu katika hilo. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ana waladu sayyidi Adam wala fakhra. Lakini siku moja nilitoa khutba katika mimbari hii, utukufu wa Nabii Ibrahim, nilitamka kosa, nilitereza manake hasa. Nikatoka msikitini sikujua kosa hilo, nikaenda nyumbani nikala mpunga wangu, nikapata kailula. Wakati usingizi ndo unaelekea spidi 70 kuelekea 100, ndo nikakumbuka, Allahu Akbar, leo msikitini nimesema hivi, naomba Mungu Ijumaa ijayo ije haraka. Hakuna muumini alionifuata katika kunizindua na hilo. Mnajua nilisema nini wakati namsifu Nabii Ibrahim? Nimesema katika Qur'ani nzima sura 114 katika manabii waliopewa, katika sura zilizopewa majina ya manabii ni manabii wawili tu, Nabii Ibrahim na Nabii Muhammad. Surat Muhammad, Surat Ibrahim. Si kwamba sifahamu, lakini ghafilika binadamu. Kuna surati Nuh, kuna Yusuf, kuna Yunus, kuna Hud. Mungu anataka kuonyesheni sisi watoaji wa da'wa hatujakamilika. Na mimi nina uhakika katika msikiti huu kuna watu wenye ilmu zaidi ya mimi, wallahi alazim. Lakini kuzungumza si kwamba ndio mtu kuonyesha yeye ni alim. Ndugu Waislamu, tusiwe kama nzi ambaye Ibn Taymiyyah anasema anatafuta wapi kuna kasoro. Hakuna aliyekamilika. Ndugu zangu Waislamu, namaliza khutba yangu kwa kukwambieni tusilazimishe watu kufata baadhi za fatwa za baadhi za mashekhe pindi wanapokuwa hawana nassun min alkitabi wassunnati. Kwa mfano, ili mpate kunielewa, kuna watu wanaharamisha sasa hivi kuangalia TV. Wiki mbili zilizopita nilitolewa katika TVT kwa ajili ya dawa hizi hizi ambazo namwomba Mungu aniendeleze nazo. Basi nashuka tu shekhe, nikapata simu, misikiti haitoshi kutoa dawa shekhe, mpaka kwenye TV shekhe. Allahu akbar! Wanasema kuangalia TV au TV kama TV ni haram, kwa sababu ameng'ang'ania kauli ya shekhe moja katika mashekhe wa Kiislamu. Naam, wako mashekhe wanaosema hivyo, naam, lakini hawana ushahidi katika hilo, hakuna aya wala hadithi, ni jitihada za kiulama. Lakini Ibn Uthaymin, Ibn Baz, Al-Fauzani mwenyewe katika ulama wa Kiislamu wanasema TV kama TV si haramu, ni halali kuinunua, isipokuwa inategemea katika matumizi yake. Unaweza mtu katumia kwa kuangalia khutba mbalimbali, mawaidha mbalimbali, muhadhara mbalimbali, darasa mbalimbali, ukaangalia salatul jamaa Makka live, Sudais anavyofanya vitu vyake, ukaangalia kanatu Iqra, ukapata fatwa mbalimbali za ulama, hakuna tatizo. Tena Sheikh Al-Fauzani anasema kuangalia channel za kizungu haramu kabisa, kwa sababu hazijengi, zinabomoa. Ukifungua utakutana na mwanamke yuko kichwa wazi, haramu tupu. Lakini channel za Kisaudia ni halali kuangalia. Kwa hiyo inategemea wewe, kama unaona hivyo na shekhe wako unayempenda ndo kasema hivyo, usilazimishe watu ndugu yangu kufata unavyotaka wewe. La inkara fi masaili lijtihad, hakuna kupingana katika mambo ya ijtihada. Ndugu zangu Waislam, nakupeni visa vinne muhimu sana, vihifadhi katika kichwa chako, na naomba munisamehe kwa kuwachelewesha katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, katika zama za Mtume Muhammad alikaa na Aisha siku moja, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake Aisha, Aisha, unajua ya kwamba Nabii Ibrahim alipojenga hii Al-Kaaba ilikuwa na milango miwili. Sasa hivi kwa wale wote waliokwenda Makka na Madina wanajua kama Al-Kaaba una mlango mmoja, hata kwenye TV tunaangalia, hata katika picha za kawaida. Lakini kumbe Al-Kaaba toka enzi na enzi ilikuwa na milango miwili. Hawa watu wako wa Quraishi ndio waliobadilisha huu mlango wa pili. Kwa hiyo Mtume anamhadisia mke wake kama ile jambo linamkera, kama anatamani mlango wa pili urudi kama ilivyokuwa. Ndugu Waislamu, ni hadithi ambayo ukiitaka kaangalia katika Fathul Bari mjaladi wa 3 230 ukurasa. Mtume aliposema hivi kumwambia Aisha, Aisha akastuka akasema, kwa nini usibadilishe? Kwa nini usichukue hatua? Tazama hikma ya Mtume Muhammad. Alafu angalia wanaodai zama hizi wanamfuata Mtume Muhammad. Anasema, laula anna qaumaki hadithu ahdihim biljahiliya fa akhafu an tunkira qulubuhum. Watu wako hawa watu ni wageni katika dini, sasa hivi ndio wameingia katika dini, na hofia kwa sababu wana ujahilia fulani, nikiurudisha mlango nitaleta mgogoro. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislam, kadhia nyingine ya Sayyidina Uthman ibn Affan Amirul Mu'minin katika zama zake, alipokwenda haji, alipofika katika eneo linaloitwa Mina, kwa wale ambao wanasikia habari za Mina, Sayyidina Uthman ibn Affan badala kuswali rakaa mbili kama alivyoswali Mtume, yeye kaswali rakaa nne. Baada ya kuswali rakaa nne, akhbari hizi akaletewa Abdullah ibn Mas'ud, kigogo katika masahaba wa Mtume Muhammad. Abdullah ibn Mas'ud akasikitika, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Uthman anathubutu kuswalisha rakaa nne wakati Mtume hakuswali nne, kaswali mbili tu. Abu Bakar nimeswali naye kaswali mbili, Umar nimeswali naye kaswali mbili, akampingia. Lakini cha ajabu, Abdullah ibn Mas'ud huyo huyo alionekana na yeye akiswali rakaa nne. Watu wakamwambia, ibta ala Uthmana thumma sallaita arbaa, yani umemtia dosari Uthman na kumkosoa. Si sahihi katika sunna kuswali rakaa nne katika uwanja wa Mina, ni rakaa mbili kama alivyofanya Mtume Muhammad, alafu na wewe unaswali kama alivyoswali yeye. Nini Uthman nini Abdullah ibn Mas'ud alisema? Alkhilafu sharrun, alkhilafu sharrun, ninahofia nikiswali rakaa mbili Lazima nitamega watu watakaonifuata, nitakuwa nimeleta mgogoro, nitakuwa nimeleta ikhtilafu, nitakuwa nimeleta vurugu, na vurugu na ikhtilafu siku zote haina kheri, ni shari. Masahaba wanalinda umoja wa Uislamu, masahaba wanalinda i'tisamu ya Waislamu. Sasa inakuwaje baadhi ya vijana katika zama hizi wanaoleta vurugu mpaka katika misikiti na kugombanisha Waislamu wakapigana wao kwa wao? Nataka nikwambieni kauli ya sheikhi mkubwa kabisa wa Kiislamu Ibn Qayyim al-Jawzi, anawaelezea hawa watu. Ukimwangalia anakwambia mimi nataka dini ienee, mimi nataka kila mtu awe mtu wa sunna. Wanawazuoni wanasema huyo ndio mtu wa bid'a nambari moja. Ibn Qayyim al-Jawzi anasema inma kathratu al-ikhtilafi wa tafaqum amrihi bisabab at-taqlid wa ahlihi, ugomvi na mgogoro kwa sababu ya taklid, kumng'ang'ania shekhe fulani, at-ta'assub al-a'ma. Kisha akaendelea akasema Ibn Qayyim al-Jawzi, sikuona, nimechunguza, anasema mashekhe wote ambao wanagombana katika mambo ya Mungu, faraaitu tamallatu at-tahasuda baina al-ulamai faraaitu mansha'ahu min hubbi ad-dunya fa inna ulamaa al-akhirati yatawadduna wala yatahasadun. Anasema nimefanya uchunguzi husna zinazopatikana baina ya mashekhe wa zama hizi, wao kwa wao wanapigana vijembe, wanafanyana majungu, fitna, kila mmoja anataka yeye aonekane zaidi ya mwenzie. Anasema nimewachunguza hao mashekhe, Ibn Qayyim huyo anasema nimewakuta kwamba hawa wote hakuna mwenye lengo la dini wala mwenye lengo la akhira, wote wana lengo la dunia wapate umaarufu. Fa inna ulama al-akhirati, kwa sababu ulama hasa anaitaka akhira, wanapendana wala hawafanyani husda. Ndugu Waislam, kadhia ya pili, Mtume Muhammad alitoa amri kwa maswahaba wake, aliwaambia la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Maswahaba walisafiri, aliwaambia si ruhusa, kawatuma Mtume kuelekea katika Bani Quraidha safari. Yani Mtume yuko Dar es Salaam, anasema nendeni Morogoro, wanakwenda kwa wanyama, kwa ngamia, na hakikisheni asiswali mmoja wenu alasiri barabarani, wote mnaswalia kule kule Bani Quraidha. Watu wanakwenda, maswahaba wanajitahidi, wanaelekea katika safari. Kufika wakati wa alasri, muda wa alasri umeingia, maswahaba wakaikhtilafiana. Baadhi yao wakasema Mtume hakukusudia eti tusiswali njiani, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, alikuwa anatuhimiza tu tufanye haraka katika kufika, hakukusudia hivyo, kwa sababu tunahimizwa salatul jamaa na swali kuswali kwa muda wake. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban manquta. Wakaswali baadhi yao. Kikundi cha pili kikasema hatuwezi kumasi Mtume, Mtume tukasema tukaswalie Banu Quraidha. Walipofika kule magharibi shaingia, wote wakaswali. Baada ya kurudi Mtume kapata habari kwamba hawa wameswali njiani na hawa wameswali kule kule kama walivyoagiza. Nini alifanya Mtume Muhammad? Alitabasamu tu, hakuna aliyompingia katika hao, wote wameijitahidi. Kikundi cha kwanza kilichoswali hawakuwa na maana ya kumuasi Mtume, waligundua kama Mtume alikuwa anawahimiza tu kwenda haraka, wakaswali salatul asri kwa muda wake. Kikundi cha pili pamoja na asri ya maswali wakati wa maghrib, hawakuwa na tabia hiyo, hawakuwa na kusudio hilo, walikuwa na kusudio la kulinda tamko la Mtume. Masahaba walikuwa wanakhtilafiana, lakini Mtume hakuwatukana hawa, nyinyi mmekosea, nyinyi makhurafi bwana, nyinyi hivi na hivi bwana, hakusema. Alicheka akisema wote mmepatia. Huu ndio Uislamu. Namaliza khutba yangu hii kwa kukwambieni Imamu Shafi'i, kama Imamu Shafi'i alikuwa anaamini ya kwamba kunuti ya salatul fajri ni sunna, na Shafi'i ni kigogo alim katika ulama wa Kiislamu, ndivyo anavyoamini yeye, na ana hadithi zake zinazomlinda. Licha ya hadithi hizo, ukiweza kuiangalia kwa upande wa ilmu alhadithi zinakuwa zina akhbari zake. Lakini Ahmad ibn Hanbal ambaye ni mwanafunzi wa Shafi'i, yeye alikuwa anaamini kunuti ya salatu alfajri ni bid'a. Mwalimu anasema sunna, mwanafunzi anasema ni bid'a. Lakini cha ajabu ndugu zangu, Shafi'i akienda kumtembelea Ahmad ibn Hanbal katika msikiti wake, akapewa salatu alfajri aswalishe kama shekhe wake, alikuwa hakunuti.
Allahu akbar! Alikuwa hakunuti kwa sababu gani? Kwa sababu anajua waumini wa msikiti huu shekhe wao ndio mwenye imani hiyo, haleti vurugu msikitini. Na Ahmad ibn Hanbal pamoja na kwamba anajua kunuti ya salat al-fajr ni bid'a, haikuthibiti kwa Mtume, akienda katika msikiti wa Shafi'i akapewa kuswalisha salatu al-fajri, alikuwa anakunuti. Sasa wewe una ilmu kuliko Ahmad ibn Hanbal? Kuna baadhi ya vijana katika zama hizi wanaoungana na Ahmad ibn Hanbal kwamba kunuti ya salatu al-fajr ni bid'a, anapokwenda kuswali katika msikiti ambao wana kunuti salatu al-fajr, mnajua anafanya nini? Naomba mniangalie wote. Watu wanaomba Allahumma hdina fi man hadait, yeye hanyanyui mikono, yeye hivi tu, bid'a hiyo bwana, au kaweka mkono, bid'a hiyo. Hilo ni kosa kubwa ndugu yangu. Hilo kalisema Muhammad Nasiruddin al-Albani, anasema ukiwa umelazimishwa kwenda kuswalia katika msikiti huo sawa, lakini si umekwenda kwa hiari yako, si unajua wale wanakunuti, kwa nini usitafute msikiti ambao hawakunuti alfajiri? Na akasema ni kosa kubwa kabisa kwenda kinyume na imamu. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu kawekwa ili watu sala zao zitimie. Imamu anakunuti, wewe unakwenda kinyume na imamu wako. Wapi umepata? Ni ufinyu wa ilmu. Taallam, falaysa almar'u yuladu alima walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Inni ra'aytu kabira alqaumi la ilma indahu saghirun idha iltaffat alayhi almahafilu tarju an-najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tamshi ala al-yabasi. Soma, kwani hakuna aliyezaliwa hali ya kuwa anajua. Wako wanaodai kwamba ni wasomi, lakini watu wakikusanyika anatakiwa atoe kalima, anakuwa mdogo kama mbu, lakini nyumbani anakuwa yeye ndo paka, yeye ndo panya, anakuwa paka, akiingia anabadilika. Ndugu Waislamu, ilmu ni muhimu kabisa. Na mmoja katika wanawazuoni wa Kiislamu anasema arrijalu arbaa, watu wako aina nne. Namaliza khutba yangu, sikiliza, watu aina nne. Arrijalu arbaa, watu wako aina nne. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri fadhalika alimun fasaluh. Wa kwanza ni mtu ambaye ana ilmu, anajua na anajijua kama yeye ana ilmu. Fadhalika alimun, basi huyo ndio alimu kweli. Fasaluhu, muulizeni masuala yenu mbalimbali. Acheni kuuliza hawa wanaobabaisha watu, acheni kuuliza hawa wanatukana mashekhe mbalimbali, acheni kuwauliza hawa watu wanaotia dosari ummati Muhammad. Mtu wa pili, rajulun la yadri, mtu wa pili ni mtu ambaye hana ilmu, hajui chochote. Wayadri annahu la yadri, bakhti nzuri anajijua kwamba mimi sina ilmu. Fadhalika jahilun faallimuhu, huyu ni mjinga jamani, jahil, msomesheni. Mtu wa tatu, rajulun yadri wala yadri annahu yadri fadhalika mughafilun fanabbihuhu, ni mtu ambaye ana ilmu lakini anapenda kujiweka nyuma, muoga, anadhani kwamba yeye hana uwezo huo, lakini watu wanajua uwezo huo anao. Anasema huyo kaghafilika, jamani, mzindueni, shekhe usikae nyuma, njoo mbele. Mtu wa nne, rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, ni mtu ambaye hajui, bakhti mbaya hajui kama yeye hajui, hajui na hajui kama yeye hajui. Fadhalika mukabirun famqutuhu, huyo bwana kibri zinamsumbua, basi mfungeni huyo, mkalisheni kitako, mumweke ukweli ulivyokuwa. Usia wangu hasa kwa vijana wa zama hizi wanaopenda mambo ya kitabu na sunna, naomba nikwambieni, alkitabu awwala, kwanza kabisa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sunna za Mtume Muhammad zinakuja baada ya kitabu. Bahati mbaya tunakuta sisi vijana baadhi yetu tunapenda sunna, tumeshikamana na sunna, lakini ukimleta katika Qur'ani kalbaiti alkharab, kifua chake ni kama jumba bovu, hajahifadhi hata juzu moja, hana hata juzu tatu, hajui chochote katika Qur'ani. Akisoma Qur'ani unahisi mbingu zitadondoka. Anachapia Qur'ani, hajui ahkamu za Qur'ani, maddul iwad hajui, maddul lazim hajui, maddu albadal hajui, allin hajui, hajui ahkam an-nun as-sakina wa Hajui ahkam an-nun wal mim al-mushaddadataini. Hii ni hasara kubwa kwa vijana kama hawa, kwa sababu wameiruka kitabu wakashikamana na sunna, yani as-sunnatu wal kitabu. Wamefanya sunna kwanza alafu kitabu ya pili. Soma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani kwanza. Hata watu waliopita zama za Mtume Muhammad kwanza Qur'ani walianza nayo, baadaye ndo sunna za Mtume Muhammad zikaja. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma, aslih dhata bainina, alif baina qulubina, arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu, zidna ilman walhiqna fahma, علمنا التأويل والتفاسير وفقهنا في الدين. اللهم وحد المسلمين، اللهم عليك بمن يحسدهم، اللهم قد كثر الأعداء فاحفظنا، قد كثر الحساد فنجنا، تقبل منا صلاتنا وصيامنا، اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وصل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.